تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
الشمس في ضحاها تضيء في مداها، بنورها بهاها زها به المكان.
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
تبارك والبدر حيث دار فأشرق المدار، يزين الأسحار جماله فتان.
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن،
تبارك الرحمن،
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
الموج والبحار بعمقها أسرار، بأمره تدار وموجها برهان.
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن،
تبارك الرحمن،
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
ومقلة السماء تفيض بالعطاء، بالمزن والصفاء، وخيرها هتان.
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
وأطيب الثمار من باطن الصحاري، زهت على الأشجار وازدانت الأغصان.
تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن، تبارك الرحمن.
راسخ الجبال تلوح بالجمال، تفيء بالظلال، رست بها الأركان.
تبارك الرحمن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni madrasa ya pili ambayo kwamba ni ya mayatima iliyoko Msonobarini, Kaloleni, Giriama. Ni madrasa ambayo kwamba inaitwa Madrasatul Hidaya. Madrasa hii ni madrasa ya mayatima. Kuna wanafunzi wa boarding hapa na wote wa boarding ni watoto mayatima, ingawa kuna wengine ni wadei wa kwenda nyumbani na kurudi. Ukitizama kwenye video kama hii utaona choo chao mahali wanapojisaidia. Mahali wanapojisaidia ni sehemu ambapo kwamba yasikitisha tena sana, na mahali ambapo kwamba wanalala pia panasikitisha tena sana. Haiwatoshi hata watoto kama hawa Wengine wanalala kule, wengine wanaswali, wanalala msikitini ambapo kwamba watu ndipo wanaposwali. Sehemu kama ile ya msikiti yenyewe yavuja. Mvua ikinyesha hakulaliki kukinyesha mvua kwa namna inavyovuja. Tumekuja hapa kuwaletea iftar ambapo kwamba yatoka kwa yule yule ndugu yetu ambaye kwamba ni wa Dubai. Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri. Hapa namkaribisha mudhiri wa madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Ustaz Said Muhammad, mimi ndo mudhirul madrasa. Kama Sheikh alivyoongea ni mambo ya ukweli, na kwetu hapa kuna wale ambao kwamba wamesilimu pia vile vile, anaposilimu na ni kijana tunamchukua tunakaa na yeye, kwa sababu huwa ni changamoto kubwa. Ametoka katika hali ambayo kwamba si ya Uislamu, ameingia katika Uislamu na wazazi wote si Waislamu, inakuwa ni mtihani, inabidi tuwe na yeye ili aweze kupata elimu ndani yake. Pia ni kuwashukuru wote. Baada ya kumshukuru zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Hassan pia namshukuru sana, maanake hata hivi huu wakati nasema kwamba umekuwa ndipo ni Mwenyezi Mungu amejibu dua. Tulipokuwa tukizunguka na yeye, nimemwambia Sheikh kule kwangu ile chakula ulionipatia juzi mbakia mfuko mmoja peke yake, kwa sababu juzi nilitoka kwake kuchukua, kwa kuwa hali yetu ni mbaya. Lakini nashukuru alhamdulillah, ile dua imekuwa ni kabul mpaka tumefikia kuona mzigo kama huu. Hakika Mwenyezi Mungu awazidishie kheri, na nyinyi ambao kwamba mmeleta pia Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri insha Allah. La mwisho, mnaporudi kule msitusahau, maanake huku tuko ndani. Mara nyingi watu wanasema huku ni mbali, sasa tunashindwa tutaenda wapi karibu ili tuwe karibu na wao, maanake huku ndio kwetu, tutaenda wapi? Sasa wanaposema ni mbali huwa tunazidi kusikitika, lakini nyinyi msione mbali, mkienda kule mtukumbuke kila wakati insha Allah. Sheikh, tupatie dua Sheikh.
Shukran, barakallahu fik. Ni mudhiri wa madrasa huyu ni Ustadh Hassan, na Ustadh Hassan ndiye mudhiri wa Malwani, madrasa ya kwanza tuliotoka ya mayatima. Hii ni madrasa ya pili, Madrasatul Hidaya, ambao kwamba sisi tuko hapa. Ustadhi asema kaomba dua kwa Mungu ilikuwa mayatima hawana chakula, iliyobakia ilikuwa ni mfuko mmoja peke yake. Sasa angalia, ustadhi hutoka kwenda kwa ustadhi mwenzake kwenye kwake kutafuta chakula, ambapo kwamba huyo ustadhi mwenyewe yeye pia ataka kusaidiwa. Lakini Allah tabaraka wa taala hakukosea aliposema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibisha. Ametokea mfadhili, na ndugu yangu umefanya jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu akufurahishe fi dunia la akhira. Leo mayatima hawa wamepata chakula, ilikuwa hakuna namna ya wao kupata chakula. Chakula kama hichi kitawasaidia tena sana, na napendelea mimi kusema ya kwamba watu ambao kwamba Mungu amewapa nafasi ya kusaidia, tukisaidia mijini na mashambani tusisahau. Ndicho kilio chao maustadhi wanacholia. Sasa kuna changamoto kubwa sana mashambani kuliko hata mijini. Mijini walillahi alhamdu watu wapata saa zote, lakini changamoto ziko mashambani. Nasema ya kwamba mijini tusaidie na mashambani tusisahau kwenye kusaidia. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuafikie kila la kheri. Namwomba ustadhi hapa atutilie dua. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillah.
Na Muhammad wa ala alihi wasallam.